Naam, Novemba 3 mwaka 2019, kwa mara nyingine na kwa nami Mahmud bin Zuberi katika Sports AM kuanzia saa 1:30 hadi saa 3 asubuhi. Na asubuhi hii ya leo nimemwalika beki kisiki wa zamani wa klabu mbalimbali hapa nchini zikiwemo zile kubwa vigogo Simba na Yanga. Hali kadhalika baadaye akavuka mipaka akaenda kucheza soka ya kulipwa nchini Uganda katika klabu ya Express Red Eagles. Si mwingine ni Abubakar Seif Kombo, lakini jina lako liniambia tunalikosea kulitaja Abubakar Kombo. Hebu taja mwenyewe kwa ufasaha, unaitwaje?
Mimi kwa majina mimi naitwa Kombo Abubakari.
Ndio.
Lakini kutokana na mpira ambao, yani kutokana na watangazaji walitaka kulibadilisha, kuliremba ili yani lionekane lina mvuto. Ndio brother wangu Charles Hillary akasema, bwana, unaonaje kwamba hii jina tukilitengeneza hivi ili na sisi uone kwamba hili linaweza likawa liko vizuri.
iwe urahisi
Kabla haina tatizo.
Na ni kwa sababu majina mengi ya Kibantu yanaanza na majina yenye asili ya kigeni alafu ya Kibantu yanafuatia. Kwa mfano kwa wenzetu kwa Katoliki utasikia labda Paskali alafu Kabombe linakuja. Na huku labda unaweza kusikia Salum alafu Madadi linakuja, vitu kama hivyo. Ndio maana waliamua ile Abubakar ambalo ndio jina lenye asili ya Kiarabu litangulie, then jina la Kibantu lenyewe la Kombo lifuatie. Hivi Kombo ni watu wa Zanzibar ama ni watu wa wapi? Kombo ni majina ya asili ya wapi?
Majina ya Kombo ni asili ya Tanga.
Tanga.
Mimi ni mzaliwa wa Tanga.
Okay, lakini na huku Pemba wako wengi sana kina Kombo.
wengi. Sasa unajua si pwani, sasa
mnaingiliana sana, nyinyi mnaingiliana sana.
Majina
Nyinyi mnaingiliana sana nyinyi.
Sawa.
Yaani mnaingiliana, yaani au sio? Sawa, Bakari Kombo. Asubuhi hii ya leo ningekupa kwanza fursa ujitambulishe. Unajua upo katika zama tofauti. Wakati tunacheza mpira ni miaka mingi sana. Sasa tuna kizazi kipya kinahitaji kujua tulipotoka. Hebu tupe historia yako kwa muhtasari kuanzia Novemba 5 mwaka 70 hadi siku ulipoweka viatu vyako juu ya kabati.
Mimi nimezaliwa mwaka 1970. Nimemaliza elimu yangu ya msingi mwaka 1985. Nikafanikiwa kujiunga na sekondari. Kuanzia mwaka 86 nimejiunga na shule ya sekondari ya Kinondoni Muslim. Kwa hiyo nimemaliza 89 katika shule ya Kinondoni Muslim mwaka 89. Kwa hiyo baada ya hapo yani nilikuwa kwenye mpira muda mrefu toka kipindi kile nasoma msingi nilikuwa naonekana na kipaji cha mpira. Kwa hiyo wakati niko shuleni sekondari mwaka 88 nilifanikiwa kusaini Simba. Isipokuwa kabla hapo kulikuwa na timu ambazo nilikuwa nazichezea mtaani pale. Kama timu ya Shekilango. Nimecheza na kina John Mwansasu, marafiki zangu, huyu Alex Kajumulo unayemuona huyu katokea pale pale maeneo ya National Housing Ubungo. Then baada ya hapo nikachezea timu moja inaitwa Future Stars. Hiyo inatokea Manzese.
Manzese.
Kuna vijana kipindi kile kulikuwa na mzee wetu mmoja anaitwa Mdachi.
Mdachi.
Mdachi aliweza kutuunganisha vijana wale ambao walikuwa wanaona wana vipaji, kweli tujitahidi. Kwa hiyo baada ya pale nilipokwenda sekondari ndio nikawa niko mwaka 89 nikasaini mimi wakati niko Kinondoni Secondary School nikasaini Mwaka 88 mwishoni.
88.
Unajua kipindi kile usajili ulikuwa unafanyika mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo mimi nikafanya nini? Nikawa nimesaini pale mwaka 88. Kipindi kile Simba ilikuwa na viongozi kama kina katibu alikuwa David Ngonya.
Jimmy David.
Jimmy David Ngonya. Mwenyekiti alikuwa mzee mmoja anaitwa Alfred Sanga. Okay, na mwingine kulikuwa na mweka hazina. Na wakumbuka kipindi kile, unajua kipindi kile nilikuwa niko mdogo sana.
Kwa hiyo ndio nikasaini Simba wakati niko shule.
Ndio.
Mwaka 88 89.
Sawa, hapo Simba na kwenyewe ukaenda timu gani?
Pale Simba nimecheza kwa miaka miwili.
Ndio.
Mwaka 89 90. Unajua kipindi kile nilikuwa niko bado mdogo, unajua nimesaini Simba mimi nafikiri na miaka 18 hivi. Kwa hiyo baada ya pale Simba nafikiri waliniona bado mdogo, huyu jamaa huyu kijana bado mdogo, ngoja. Kwa mimi wakani drop wakaniacha. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa mpambanaji nikasema bado nina nafasi. Tapambana kama nataka, nimeamua kuja kuirudia kuichezea Simba nitacheza, au kama nimeamua nitacheza kwenye timu hizi mbili Premier League ngoja nipambane. Mimi nikamwambia basi msinisajili mimi, ngoja ni bahati nzuri nikasaini Sigara mwaka 91. Kwa hiyo pale nimecheza Sigara pale 91, 92, 93 mpaka 94.
Ndio.
Kuna nafikiri mambo ya mpira wetu unajua tena mizengwe sijui ni wakabadilisha badilisha makocha ni nikaondoka tena pale Sigara. Sasa nimekaa, kuna nakumbuka kipindi kile kocha maarufu Yasini alikuwa yuko Sigara. Akaniambia, bana wewe vipi, mbona huja saini Sigara? Nikamwambia bana ndio hivyo tena, kwa sababu mambo ya mpira si unayajua. Akaniambia sasa wewe huwezi kukaa msimu mzima bila kufanya nini?
Kucheza.
Bila kucheza. Mimi na brother yangu yuko Songea. Hebu jitahidi cheza huu mwaka mmoja. Ili kiwango chako kisifanye nini?
Kisiporomoke.
Kisiporomoke. Kwa hiyo wewe nenda Songea, kacheze msimu mmoja, jitahidi ufanye mazoezi vizuri, upambane ili kiwango chako kisifanye nini?
Uwe fiti.
Kwa mimi nikaenda Songea kule, nimekaa kule kama miezi mitatu. Unajua tena mazingira, sisi wengine tulikuwa tumezoea mjini.
Mambo ya mjini.
Nimekwenda nimekaa kama miezi mitatu minne, nikaamua nirudi. Kwa hiyo nikakaa kipindi kirefu. Kipindi kirefu nimekaa pale bila kufanya nini. Lakini nilikuwa najifanyia mazoezi mwenyewe asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Bahati nzuri nikarudi tena Sigara mwaka 96. 96 Sigara wenyewe akaona bana huyu jamaa, ukaingia uongozi mwingine pale, wakasema bana huyu mtu atatusaidia, ngoja tufanye nini? Tumsaini tena. Nakumbuka kipindi kile tulikuwa na kina nani, kina marehemu Abdalla Msamba, kina nani Beni Luoga,
William Fanbula.
Fanbula hiyo sasa Simba hiyo. Fanbula ilikuwa baadaye. Basi nikacheza pale miaka miwili tena 96 na 97, 96 na 97. Nikarudi tena Simba. Kwa hiyo Simba nimerudi pale.
Simba anatoa na Fanbula.
Sasa Simba hapo nimekutana kina Msamba tena, nimekutana kina Fanbula, nimekutana kina Kipese, nimekutana kina Madaraka, nimekutana Thomas Mashala, marehemu nani Rajabu Msoma, kutana na washikaji, yani tulikuwa kipindi kile
Thomas Mashala, Abdalla mwenye mvua, mwenye mkuu, Abdalla mwenye mkuu Carlos.
Nani ambaye alikuwa CDA.
Isa
Manofu. Ndio tulikuwa nao kipindi kile.
Ndio. Wakaa mpaka lini hapo?
Kwa hiyo hapo nimekaa mpaka 98. 98 mwishoni 99. Sasa kuna rafiki yangu tena Alex Kajumula ambaye tumekuwa wote, unajua. Yeye mwenzetu Mungu alimsaidia akawa na uwezo, akawa na timu. Hii Sigara hii baadaye wale kampuni iliamua kufanya nini?
Kuitema.
Kuitema. Nakumbuka kipindi kile kwanza alichukua Dewji.
Azim.
Alikuwa Azim Dewji. Baadaye akaenda nayo nafikiri Kwenye makubaliano yao yeye na Kajumulo kipindi kile, Kajumulo yuko vizuri kipindi kile, nafikiri hata sasa hivi siwezi jua maanake muda mrefu hatujawasiliana. Kwa hiyo akainunua ile sigara. Kwa hiyo akasema, "Ah, bwana wewe Kombo umecheza Premier sio? Sasa kama umecheza Premier, mimi kuna timu hapa niko nayo ndio naimiliki. Kwa hiyo kama vipi wewe
Njoo.
Kwa hiyo pale nikatoka tena Simba, nikatoka mwenyewe Simba nikaja nikaanzisha nikajiunga na Kajumulo. Kipindi hicho ilikuwa daraja la pili. Basi bahati nzuri Tukaipandisha, lakini Alex aliniachia mikoba yote kwamba bana, jitahidi, tafuta wachezaji, tafuta watu ambao unaona wataisaidia klabu.
mkaipandisha.
Bahati nzuri kwanza nikaonana na Julio, nikamfuata Julio nikamwambia bwana Julio, kuna timu, kuna rafiki yangu hivi na hivi. Kwa hiyo bahati nzuri tukakaa pale ndio tukaanza tukaipandisha yani. Nakumbuka Mahmudi, hata wewe pia unakumbuka kipindi kile tukaanza sisi washikaji tukaanza kutafutana Kajumulo sasa ikawa tena tukaanza kutafutana kina Madaraka, William Mtenda Wema,
Nakumbuka, ndio, College wako tuseme.
Kina Kali Ongala, kina Salvatore Edwardi, Yani wale washikaji wale ambao tulikuwa tunajua kwamba hii klabu tutaifikisha mbali. Kwa hiyo ndo tukajikusanya, Alex akatuwezesha.
Sawa sawa. Kutoka Kajumulo, baada ya Kajumulo?
Kajumulo pale nimecheza miaka yani 98 ambayo 99 ilikuwa daraja la kipindi kile ilikuwa
99 imepanda ligi kuu.
99
98 imecheza kombe la washindi mfululizo,
ile ilikuwa Tanzania Stars. Maanake kulikuwa na Kajumulo pale na Tanzania Stars. Kwa hiyo wachezaji wale wa Kajumulo
walikuwa walienda Kajumulo. Wa Tanzania Stars walikuwa walienda Kajumulo.
Kwa hiyo pale tumecheza pale 98, 99 mwishoni unajua tena ikawa ile klabu ikiwa ya mtu, unajua kila kitu yeye mwenyewe ndio anafanya nini, ana maamuzi. Kwa hiyo 99 mwishoni mimi nikaondoka, yani nikawa sasa nagombaniwa na Simba na Yanga. Nakumbuka 99 2000 ambapo tumeshaipandisha timu sasa 2000 mwishoni sasa.
Yaani baada ya kucheza vizuri ligi ya Muungano ile na nini
ya Muungano na nini, Kajumulo ili perform vizuri, unakumbuka kipindi kile tulikuwa kina John Mwansasu sijui kwa hiyo baadaye pale performance yangu ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo ikabidi ni Simba na Yanga tena wanihitaji. Sasa pale ndio ikatokea, unajua tena njoo huku njoo huku huku watu wanaku, na issue ilikuwa ndogo, unajua. Simba walikuwa wamenifuata wakati tukafanya nao mazungumzo vizuri. Tumeongea. Yani kuna vitu vingine unajua ukivikumbuka saa nyingine unaweza ukasema yani mpira wa kibongo. Nimeongea na Simba vizuri. Na mkataba nikawa nimesaini. Nimesaini mkataba vizuri.
Uliongea na Simba kupitia nani hadi ukasaini mkataba? Simba na viongozi.
Simba kipindi kile kilikuwa na Friends of Simba. Unajua kipindi kile Evans Aveva, kulikuwa na marafiki zangu kama kina Collins, kina Mlamu hawa. Unajua vikao vyao vingi au Simba ilikuwa inaendeshwa sana pale Embassy Hotel. Nimekwenda mimi wameniita siku hiyo, nimeenda nimeongea nao vizuri, tukamalizana pale tena nikasaini mkataba bila ya nini? Bila hata kuchukua. Bwana wewe unahitaji kiasi gani? Nikamwambia bwana mimi Simba klabu yangu. Moja mimi lazima niwe mwazi, mimi huwa si Simba hii klabu yangu. Nisitoshe imeshanisomea kipindi kile nasoma Kinondoni, wao walikuwa wanalipa ada ile ule mwaka wa mwisho. Walikuwa wanalipa ada. Kaambia bwana mimi Simba klabu yangu. Kwa hiyo mimi sihitaji hela nyingi. Nyinyi mtakachoona kinafaa haina tatizo. Kwa hiyo mimi nikasaini mkataba bila kufanya nini? Bila lakini baadaye akatuambia basi tutakupa kiasi fulani cha fedha.
Shilingi ngapi?
Kiasi gani? Kipindi kile ilikuwa hela. Nikamwambia basi nyinyi mimi hata mkinipa milioni mimi nitasaini, sina tatizo.
Tukakubaliana pale, basi okay, haina tatizo, tutakuja njoo. Ilikuwa Jumatatu, njoo Alhamisi ili tumalizane. Kwa hiyo mimi wakanikabidhi kwa nani? Kwa Kasim Dewji. Nikasema haina tatizo, nikachukua nauli yangu pale nikatoka. Bana Kasim Dewji unajua tena, maanake tuwe wawazi tu, mjanja mjanja sana, yani muongo muongo.
Usitumie neno muongo muongo.
Okay.
Sio neno zuri.
Okay.
Alikuzidi maarifa labda hivi.
Alinizidi maarifa na nini. Kwa hiyo kila basi ukienda leo njoo kesho. Njoo kesho kutwa. Hela yenyewe ilikuwa kidogo tu. Sasa siku moja natoka pale embassy, nikakutana na mtu mmoja anaitwa Sudi Omari. Nafikiri unamfahamu wewe, wewe si mtu wa Yanga.
Namfahamu sana. Mimi sio mtu wa Azam TV bwana. Sio mtu wa Yanga, imetoka wapi tena? Kombo vipi shehe wangu?
Umeona bwana? Sasa
Ana hatari wewe bwana. Haya twende sasa. Sudi Omari.
Sudi Omari natoka embassy pale nimekasirika hivi. Akaniambia bwana vipi? Mbona? Nikamwambia hapana, nimetoka hivi jamaa hivi. Akaniambia bwana Kombo, sisi kwenye kikao chetu juzi cha usajili tumekuzungumzia. Nikamwambia kwani vipi? Bwana tulikuwa tunakuhitaji. Nikamwambia kweli mlikuwa mnanihitaji? Sasa mimi huku nimeshafanya nini? Nimeshasaini mkataba. Wewe hiyo haina tatizo. Hii ndio Yanga Afrika. Basi tukatoka na Sudi pale, kanipeleka mpaka kwa Shekiondo.
Marehemu Isaac Clinton Shekiondo.
Clinton Shekiondo. Nikakutana naye pale, mgosi vipi? Maana unajua naye sisi wote watu wa Tanga. Bana mgosi vipi? Nikamwambia safi. Bana nasikia sisi unasikia umesaini huku na hiyo. Nikamwambia kweli nimesaini lakini bado hatujamalizana. Akaniambia basi hiyo haina tatizo. Unajua Yanga ile ya kipindi cha nyuma kwenye usajili wako vizuri. Basi nikakutana nao mimi, wakaniambia bana tuambie. Nikakutana na tukakutana hoteli moja kipindi kile railway hotel ile. Kwa hiyo tumefika pale nikakutana na Kifukwe, nikakutana na Shekiondo.
Shekiondo. Sauko hakuwepo.
Sauko yeye hakuwepo. Basi tukaongea hapa.
Majid.
Nani?
Majid.
Majid kipindi hicho bado alikuwa
Alikuwepo, sema alikuwepo,
lakini alikuwa yuko. Kwa mimi wakanipa mzigo pale, wakaniambia bwana sisi tunakupa kwanza nusu hii hapa.
Shingapi nusu?
Bwana unataka kila kitu rafiki yangu nikiweke hadharani.
Mbona umetaja vitu vingi sana? Hicho mbona unataka wewe kwenye hela wewe naibu taja bwana. Kwanza hela za zamani zishaisha, hakuna atakaye kukaba.
Bwana akaniambia bwana okay, sisi tunakupa milioni 1.5 kwanza hii hapa. Then tutafanya nini? Tutamalizana. Sasa hata kama wewe rafiki yangu kule umeahidiwa milioni 1 alafu kila siku mtu anakuambia kesho, kesho kutwa. Nikamwambia bwana leteni hizo fomu, mimi nikasaini pale.
Kwa hiyo uliona hela bora kuliko Simba.
Unajua kuna ngoja nikwambie, unajua kuna vitu vingine. Kwanza ile nimeithamini klabu, nimesaini bila kufanya nini? Bila kuchukua hela.
Ukachukua hela ukasaini Yanga. Ilikuwaje sasa? Simba na wenyewe ushasaini fomu zao.
Kwa sababu yani pale baada ya kusaini Yanga wao wakapeana taarifa. Unajua viongozi hao Wao wanawasiliana, sio?
Wanawasiliana.
Kwa mimi nilivyosaini tu pale akaambia bana huku jamaa tumeshafanya nini?
Tumeshamalizana naye.
Tumeshamalizana naye. Ndio kina Vevo wananiita tena bana, kwani ilikuwaje? Nikamwambia ilikuwaje vipi?
Muulizeni huyo.
Muulizeni huyo mtu ambaye mmemwachia jukumu la kumalizana mimi. Bana hivi na hivi nao
Lakini yule mtu yuko busy sana. Wakati mwingine watu Kasim wanamzungumza tofauti sana. Mimi namfahamu Kasim.
Ndio.
Kasim yuko busy mno. Ana mambo mengi sana.
Kweli.
Ana mambo mengi sana. Ya, kwenye swala la siku la malipo nini hana shida. Kwanza ni mfanyabiashara mkubwa, hana shida. Huyu ana vitu vingi alafu ana ugonjwa mmoja wa usahaulifu. Lakini huwa hana shida. Na ndio maana yule pamoja na kufanya kazi na Simba, lakini kwenye industry ya mpira ni mtu mkubwa sana. Yeye ndo ambaye amesaidia watu wengi kuwapeleka nje kucheza mpira na nini. Nachoweza kusema Kasim ni mtu busy na mambo mengi, alafu unajua huwa hana wasiwasi, anajua kile kitu atakitekeleza. Na pia walikuchukulia kama mtoto wa nyumbani Simba, hawakujua kwamba ungeona hela ni bora kuliko Simba.
Sasa hilo
Sasa wewe ukaona hela bora kuliko Simba, uongo?
Hapana, mimi nimeona wao hawakunithamini.
Mimi nimeona wao kunithamini kwa sababu kwanza kitendo cha kusaini tu kwamba bana, okay, leteni mkataba huo, mimi hapa nyumbani.
Sawa. Sawa.
Sawa. Na wangeonyesha na wao thamani yangu mimi kwamba ai bana, huyu jamaa kweli kasaini bila nini nini, lakini sasa waliposikia mimi nimesaini kule, ndio tunakaa tena mezani, bwana, mzigo kama vipi, kwanza kamata huu hapa. Mimi nikachukua tena nikasaini, nikachukua ile.
Ukachukua tena na ile ya Simba. Yaani ile hela milioni ambayo ukupewa, ukaenda ukasaini Yanga ukachukua 1.5. Alafu Simba ukachukua ngapi?
Simba kwanza walinipa, nakumbuka walinipa 500,000, wakaniambia bana nyingine tena Wa jamaa achana nao.
tutamalizia.
Tena nakumbuka siku hiyo mpaka nilienda kusaini kwa nyumbani kwa Mo. Pale nani Oysterbay. Pale nyumbani kwake. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani nakumbuka. Akaniambia basi ngoja nikimaliza kufuturu nini wewe uje nyumbani pale. Kaenda pale kweli nikachukua ile hela. Ndio mambo ya mpira. Nikachukua nikarudi, kurudi huko anaambia na bana Kombo hivi na hivi huku tushafanya nini?
Na huko ashachukua tumemaliza.
Ikabidi tena Yanga wanichukue hapa. Bana inakuwaje? Bana nikikumbuka rafiki yangu mambo ya soka.
Ndio tukumbushe na sisi hiyo, unajua Yanga hiyo baada ya kusikia umesaini tena umeenda kuchukua hela Simba ikawaje?
Yanga baada ya kusikia mimi nimechukua hela Simba na wote na wakaniambia bana inakuwaje unafanya vitu kama hivi? Nikamwambia hapana. Mimi kule sijafanya nini, sijafanya chochote. Hao wanaongea tu, mimi sijamalizana nao wala nini. Mimi nimeshaamua kuchezea Yanga msimu huu, mimi nitachezea Yanga. Au sio bana? Kwa hiyo basi mimi nikawa niko na Shekiondo karibu na nini
kwenye gari muda wote, hadi chooni unaenda na kusubiria nje ya mlango.
Anakuwa na nani hapo kidogo. Kwa hiyo baada ya pale Simba wakaja siku moja wakanichukua nyumbani. Bana njoo, wakanichukua hapa wakanipeleka mpaka Iringa unajua.
Simba. Ilikuwaje?
Yaani
walikufuata nyumbani ilikuwaje? Maana wewe ni mtu unajitambua, una hiari yako ya maamuzi, ilikuwaje?
Sasa unajua kipindi kile damu inachemka nini, yani unakuwa yani wanakuwa kama vile una cheze Yanga hivi kule nitapata marafiki kweli, nitakuwa baadaye yani naingia pale mgeni huku Simba nilikuwa na watu hivi. Yaani wanakuchanganya. Kwa hiyo akaniambia bana, sisi achana na Yanga hivi na hivi, sisi tutamaliza kila kitu. Tutakupa mabati, tutakupa kiwanja, achana na wale watu. Basi wakanichukua mimi, nilikuwa niko nyumbani nakumbuka jioni hivi. Akanichukua pale na gari mpaka Morogoro.
Nani huyo aliyekuwa kudrive?
Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Collins, sijui Frisch.
Colin Frisch.
Yeah. Chukua pale na gari mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Iringa. Kwa hiyo huku nikawa sionekani sasa. Yanga wanatafuta huyu utampata wapi? Hivi ni mzee nimepumzika wapi?
Iringa.
Pumzika Iringa.
Ulikuwa hotelini au nyumbani kwa mtu?
Ilikuwa hotelini. Nimekaa pale kama siku 3-4 hivi. Wakaja tena washikaji wa Simba rafiki yangu.
Kule kule Iringa.
Kule kule Iringa. Kanitumia gari kule. Kanichukua nikaenda asubuhi, nikatoka kule nikaenda mpaka Sinza yani. Nichukua mpaka Sinza nikawa nimetulia tena. Yaani ni vitu ambavyo nikivikumbuka
Ikawaje? Ukiwa umekaa Sinza.
Baadaye sasa Sinza nimekaa pale, nilikuwa na ndani kule na rafiki yangu wa kike, siku moja akaongea huku, katafutwa na Shekiondo akaonekana, bwana huyu mtu yuko wapi, mbona hatumuoni? Lakini wale Simba walikuwa wamenificha, isipokuwa girlfriend wangu alikuwa anakuja. Kuja tunapiga story. Sasa hiyo kaja, unajua katoka kazini. Katoka kazini kumbe kaja na form mama ile ya usajili Kwa Yanga.
wa Yanga.
Kwa hiyo nikaja
Alikuwa kiongozi wa Yanga girlfriend wako?
Alikuwa ni rafiki yangu.
Ilikuwaje sasa hapa au ina form?
Yeye mimi niko ndani. Sawa, niko nyumbani, nyumba ambayo nilikuwa nimewekwa, Naishi.
Unaishi.
Sio nyumbani. Nyumba ambayo Simba wameniipa.
Kwenye nyumba ambayo Simba amekupa ukae, girlfriend wako anakuja na fomu ya usajili wa Yanga.
Nikae ili ule msimu ili yani kipindi kile kifanye nini? Kaja nafikiri kaja na form ndani kule. Nikaniambia bwana, hii nimepewa hivi na hivi nini. Saini, nikasaini mimi. Baada ya pale nikaona hii mambo ya kwenda huku kwenda huku, ngoja ni stick sehemu moja tu. Kwa hiyo baadaye nikawa nimestick Yanga.
Mimi nikisema kwamba nguvu ya mwanamke ilikufanya ukasaini Yanga nitakuwa nakosea.
Hapana, unakosea.
Kwa nini? Kwa sababu tayari uko ushafikiwa na Simba. Mwanamke akaja na fomu akamwambia mimi nimepewa hii mpenzi.
Sasa yule ni hapa.
Ukasaini, yani ukatepeta, Ukatepeta. Kombo ukatepeta, mwanamama tena.
Sasa yule wa muda mrefu.
We mbovu. Watu wamesha kupeleka mpaka Iringa, umetulia, lakini kaja mwanamke, baby saini, ukatepeta. Uongo.
Yule ni mpenzi wangu.
Ushawakimbia Yanga, umeenda Iringa, Yanga akajua huyu sasa tunamjua ugonjwa wake nini, wa kutumia mwanamke ukasaini.
Yule mpenzi wangu wa muda mrefu. Kwa hiyo
Ndio amemtumia kwa sababu wao si walikukosa. Unajua hii story mimi Mwansasu ashanisimulia vizuri sana.
Nani?
Joni Mwansasu ashanisimulia hadi ule kama sio mwanamke tusingempata Yanga.
Mwansasu anasema
Na anasema ukweli.
au inawezekana kwa sababu John mimi namjua mshikaji wangu. Kwanza wewe nani kakwambia John Yanga? Aya, achana na hiyo.
Haya sawa. Okay, ukasaini Yanga, ukajiunga na Yanga.
Kwa hiyo nikasaini Yanga, nika msimu ule wa 2001. Kwa hiyo kipindi kile Yanga ilikuwa ni klabu bingwa. Kwa hiyo tukacheza klabu bingwa. Nakumbuka nimeanza kucheza pale 2001 Januari. Cheza ligi klabu bingwa, tukapangiwa na timu moja ya Zimbabwe. Ilikuwa Highlanders.
Highlanders, yeah.
Highlanders.
Muda unatupa mkono Kombo. Wiki ijayo unaweza kupatikana make tuna dakika 2 tu hapa.
Okay.
Hebu kwa muktasari hebu tuambie hapa. Kocha gani ambaye alikuwekea wino mwekundu pale Sigara?
Kocha ambaye aliniwekea yani kwamba ni okay, unajua pale alikuja kocha Sunday Kayuni.
Kocha aliokuacha Sigara.
Alipokuja Sunday Kayuni alikuwa na mipango mizuri unajua, lakini kwa sababu sisi wachezaji kwa kipindi kile tulikuwa bado hatujalelewa kwenye ile misingi ya nini ya kimpira.
Ya kimpira.
Kwa hiyo alikuja na utaratibu wake ambao wa kinidhamu, ni mtu wa nidhamu nini, saa 2 mavazi nini.
Wa kinidhamu, yule ni mtu wa nidhamu zaidi. Saa 2 basi saa 2 kweli kweli.
Kwa hiyo sasa sisi tukaona kama ni mfumo mpya, unajua tena klabu ya Sigara sio?
Ilikuwa timu ya Masela hiyo.
Ilikuwa timu ya Masela. Kwa hiyo tukawa kidogo nidhamu yetu sisi ikawa sio nzuri. Kwa hiyo wale wachezaji ambao walikuwa wanaonyesha kwamba hawana nidhamu, hawawezi kubadilika, basi
Na hawawezi kubadilika, ukiwemo wewe.
ni vitu ambavyo yani ndio nikiwemo mimi, lakini ndio maana nataka nikwambie kwamba unajua mpira unatakiwa uwe kwenye misingi ambayo unatakiwa unamwandaa mtu toka mdogo.
Sema basi, sema basi, sema wale wachezaji ambao walikuwa hawana nidhamu na hawawezi wakabadilika. Sema nikiwemo mimi. Toka mdogo hivi unamkuza misingi kweli kabisa.
Kwa hiyo unamkuza. Kwa hiyo wachezaji wako, yani wachezaji wako wote unaowataka wewe utawapata pale. Utampata mwenye nidhamu, utampata mrefu, golikipa, yani
Ni kweli.
kwa hiyo
Hawezi kuja ghafla na kutaka kubadilisha mambo.
haiwezekani huwezi kumtoa mtu sijui wapi huko nini, umeshamuona ana kipaji kweli, ana kipaji, lakini je, atafuata misingi ya nani ya soka?
Ndio.
Kwa hiyo hilo pia likawa tatizo. Kwa hiyo ndio maana pale sisi baadhi ya wachezaji tukafanya nini?
Sawa, Abubakar Kombo, mimi naomba panga ratiba zako Jumapili ijayo urudi hapa, kwa sababu stori yako ni ndefu, umesimulia kwa urefu na nisingeweza kukatia. Kuna mambo mengi bado hapa watu hawajasikia.
Inshallah.
Na kuomba sana, panga ratiba zako Jumapili ijayo tukupate, naomba sana.
Haina tatizo.
Asante sana. Nusu saa ya kwanza ya Sports AM inafikia tamati namna hii.
Tuko pamoja.
Nilikuwa na Kombo Abubakar Seif, ametupa stori nyingi nyingi nzuri nzuri hapa, lakini hatujafikia tamati. Kwa makubaliano ya kimsingi mimi na yeye tumekubaliana Jumapili ijayo atarudi hapa ili tuweze kumalizia historia yake. Ni ndefu sana, amecheza mpaka Uganda, namna alivyotumika Yanga, namna alivyotumika Simba, alikuwa na watu wa aina gani, beki gani aliyomuondoa pale Simba, ni nani atatuambia yeye atakaporudi Jumapili ijayo. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko. Naitwa Mahmud bin Zuberi, usiondoke, bakia hapo hapo, nitarudi muda si mrefu.
Naam. Tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM kama kawaida, Mahmud bin Zuberi. Kwa haraka haraka ni kuhabarisha nilionayo mezani, nikianza na michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Leo klabu ya Yanga inateremka uwanja wa jeshi la Angwa Juni 30 mjini Cairo kumenyana na wenyeji Pyramid katika mchezo wa marudiano wa mchujo wa kuwania kuingia hatua ya makundi. Yanga inahitaji ushindi wa 2-0 ugenini baada ya kufungwa 2-1 nyumbani kwenye mchezo wa kwanza kule Kirumba mjini Mwanza. Na wamejinasibu watapindua meza kibabe. Kila la heri kwao. Naam, mapema jana mwenyekiti wa klabu ya Yanga Daktari Mshindo Msola alitambulisha maafisa wapya waajiriwa wa klabu ambao ni Thabit Kandoro anayekuwa mkurugenzi wa mashindano na kaimu katibu mkuu, Simon Patrick anayekwenda kuwa mkuu wa kitengo cha sheria na Robert Kabea anayekwenda kuwa mkurugenzi wa masoko, wakati aliyekuwa kaimu katibu mkuu Dismas Ten yeye anakuwa afisa masoko. Hebu tumsikilize Dr. Mshindo Msola hapa akizungumzia uteuzi huu ama ajira hizo mpya.
Waambie tu kwamba wanayanga na Watanzania kwamba klabu wachezaji wake wamefika salama Cairo na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho, na sisi ambao tumebakia huku tunawaombea kila la heri kwamba wote kesho waliokwenda wamesafiri waamke salama, watu wakilishe. Tuna imani kwamba watafanya kazi nzuri. Lakini la pili ilikuwa ni swala la kuwashukuru wanayanga ambao muda wote toka ligi imeanza hii ya TPL pamoja na michezo ya kafu wako na timu yao. Muona juzi mechi ya Mwanza watu wametokeza kwa wingi, ni jambo jema kwamba bado watu wanafuatilia timu yao. Kwa hiyo tuwashukuru tu watu wa Yanga waendelee kutupa support, waisupport timu yao, na niseme tu kwa niaba ya kamati ya utendaji, kama timu haifanyi vizuri ndio muda wa kuongeza kwa pamoja zaidi baada ya kuwa na mambo mengi. Kwa hiyo
Ni Dr. Mshindo Msola huyo, lakini hapa akizungumzia kuelekea mchezo wa leo jioni dhidi ya Pyramid. Naam, na ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa Simba Sports Club kutelemka uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam kuwakaribisha Mbeya City, na hapa kuna taarifa ya kuelekea mchezo huo, hebu tusikilize.
Mwadui FC ni kama imewakumbusha Simba kuwa kufungwa kunauma, kwani tangu ligi ianze msimu huu mabingwa hao watetezi wa VPL walikuwa hawajawahi kuonja uchungu wa kufungwa. Kipigo kile cha Mwadui kimewashtua Simba na kuwakumbusha kuwa VPL si lele mama. Jumapili hii katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Simba uso kwa uso na Mbeya City ambao wamekuwa na kampeni nzuri ugenini wakikusanya alama 4 katika mechi zao mbili za kanda ya Ziwa.
Alama 4 sisi zimetupa hope ili tuendelee kufanya vizuri kwa ajili ya mchezo unaokuja wa kesho hapo na dhidi ya Simba. Hizo pointi 4 hizo hapo sisi tushaziweka pembeni, tunaangalia mchezo wetu wa kesho ili tufanye vizuri mechi ya kesho tupate pointi 3, itakuwa vizuri zaidi.
Kuteleza si kuanguka. So tunahakikisha kesho tunasimama. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaendeleza wimbi letu la ushindi kama ilivyozoeleka awali. Tumejipanga kuelekea katika game ya kesho. Tunaomba tu mashabiki wetu waendelee kutusupport na watokee kwa wingi kwa ajili ya game ya kesho.
Kocha wa Mbeya City Juma Mwambusi amesema licha ya kuwa Simba imefungwa mechi iliyopita, lakini katu hauwezi kuilinganisha Simba na Mbeya City.
Naam, sisi tunajua mechi ngumu sana kesho na hatuna timu ya kuidharau. Hatuwezi kusema sisi tunaweza tukajilinganisha na Simba, lakini kikubwa tuko katika ligi kuu, vijana wako tayari. Cha muhimu vijana wa Mbeya City wako tayari kupambana katika mchezo wa kesho kupata matokeo.
Simba inashuka kwenye mchezo huo wakishika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama 18, wakati Mbeya City wao wanashika alama ya 16 wakiwa na alama zao 8.
Wanashika nafasi ya 16 wakiwa na point 8. Asante sana Mohamed Mohamed kwa taarifa hiyo. Kutakuwa kuna mechi tatu zaidi leo ukiacha hiyo ya Simba, nyingine ni Ndanda na Ruvu Shooting, Polisi Tanzania na Alliance na Coastal Union dhidi ya Mbao FC. Naam.
Na hiyo inafuatia jana kushuhudia mechi mbili zikipigwa, huku Lipuli ikiibuka na ushindi wa 2-0 dhidi ya Mwadui FC, Darwesh Saliboko akifunga magoli yote hayo, na uwanja wa Jamhuri Morogoro umbali wa kilomita 242 kutoka Iringa, Mtibwa Sugar wakilazimika sare ya 0-0 na Singida United katika mchezo mwingine wa ligi kuu. Na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta jana ametokea benchi kipindi cha pili klabu yake KRC Genk kichapwa 2-0 na AS Eupen katika mchezo wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji uliofanyika uwanja wa Amkeweg Eupen. Samatta aliingia dakika 58 kuchukua nafasi ya Steven Odey. Wakati huo tayari AS Eupen inaongoza kwa mabao hayo mawili yaliyofungwa na Jonathan Bolingi dakika 20 na Jody Ahmad dakika 23. Naam. Michuano ya tatu ya CECAFA Challenge ya wanawake inatarajiwa kuanza Novemba 14 hadi 24 uwanja wa Azam Complex mjini Dar es Salaam. Na hapa tunaye mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi kwa juma la pili mfululizo kuja kutueleza matayarisho ya mashindano hayo namna yanavyoendelea. Naam, Mwalimu Madadi, karibu kwa mara nyingine.
Yeah, asante sana.
Mmefikia wapi kwenye matayarisho ya mashindano haya ya CECAFA ya wanawake?
Kwenye matayarisho ya mashindano haya tunaendelea vizuri. Tuna mawasiliano mazuri kabisa na CECAFA. Na kwa hiyo kwa kusema kweli mpaka hatua hii tuko tayari kupokea wageni wakati wowote.
Mmepata wadhamini wa mashindano, wadhamini ya boost haya mashindano yawe bam bam.
Ya ukiondoa CAF wenyewe bado hatujakuwa na wadhamini wa mashindano haya, maanake mashindano ni ya CECAFA. Lakini sisi kwa upande wetu kama Tanzania tunaendelea kutumia resources zetu kuhakikisha ushiriki wetu unakuwa mzuri kwa upande wa timu yetu na kwa upande wa maandalizi mengine ya miundombinu na utawala.
Inawezekana ikawa shida kupata wadhamini wakubwa, kuweka madau makubwa ya fedha, lakini hawa kuna watu wanaitwa co-sponsors wadogo wadogo. Ukipata mtu akakupata maji, akakupa tishu, akakupa labda kupunguza gharama fulani za matayarisho kuliko ni kwenda kununua maji, kwenda kununua tishu za kutumia wakati wa mashindano na bidhaa vingine ndogo ndogo.
Yeah,
Hata kampuni, ukipata kampuni ya kukupa chakula tu cha wageni ukiwa uwanjani, umepunguza sehemu kubwa ya gharama ya mashindano.
ni kweli wadau kama hao wanatusaidia mara kwa mara, na kwa kusema kweli ni lazima tutumie fursa hii kuwashukuru wadau hawa. Ni watu wengi sana wanapenda kuisaidia timu yao ya Twiga Stars, wanapenda kutusaidia sisi kama TFF. Hao kwa kusema kweli wapo kama kawaida yao, na tutaendelea kufanya nao kazi bega kwa bega kwa kadri utakavyokuwa wanajitokeza.
Vikundi, taasisi labda na jumuiya za kina mama kwa ujumla, mmezishirikisha mashindano ya kina mama haya?
Yeah. Kwanza kabisa mashindano yote yameshatengenezewa LOC yake, kamati yake mashindano iko tayari na itaanza vikao vyake nadhani kesho.
Ndio.
Lakini pia sisi kama secretariat tumekushajipanga, operation teams is in place, na watu tulio invite kuingia kwenye kamati hizi ni tumegusa karibu kila eneo, upande wa kina mama wenyewe, makampuni mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Watu maarufu, wanasiasa, vyuo na taasisi za elimu ya juu.
hal kadhalika hatukuwaacha hao, na najua bado itafika mahala hasa makundi mbalimbali ya kina mama watahitaji nafasi zao katika hili. Kwa kusema kweli wote hawa tutawapa fursa ya kufanya chochote.
Mwalimu, kuna nchi zikiandaa mashindano inakuwa hadi kero.
Yeah.
Ukiingia hadi kwenye daladala unakuta banners, flyers, hotelini, barabarani, mabillboard, bado matangazo kwenye redio, kwenye ma TV. Wewe umetembea nchi nyingi sana, kuna nchi zikiandaa mashindano ni kero. Vipi nyinyi kwenu katika kutangaza mashindano?
Hata na sisi mashindano haya naamini yatapata publicity kubwa tu, isipokuwa kwa sasa nisiseme mipango yote kwa sababu hii ni kazi ya LOC ambayo vikao vyake vinaanza kesho, na wao ndio watapaswa kutuambia kila kitu au kukitangaza kila kitu kuelekea kwenye matayarisho haya. Kwa sisi TFF matayarisho ni makubwa, ni makubwa kwa sababu hatujawahi kuhost mashindano ya wanawake Ya CECAFA pamoja na kwamba sisi ni champion. Kwa hiyo tunataka kusema kweli mashindano haya yapate sura nzuri, sura inayolingana hasa na performance ya TF sasa hivi na performance ya awamu ya tano.
Awamu ya tano.
Yeah.
Yote kwa yote tunahitaji kuwa na timu imara pia ili ifanye vizuri. Vipi maandalizi ya Kilimanjaro Queens?
Maandalizi ya Kilimanjaro Queens yanakwenda vizuri. Wana takriban wiki 3 katika kambi na watakuwa kambini mpaka mechi zinaanza.
Bila shaka ni kambi safi, mazoezi mazuri, lishe bora na wachezaji wanapata posho ya kuridhisha.
Na kikubwa zaidi tulichofanya ni chukue pia fursa hii kuwashukuru wenzetu Azam.
Ndio.
Tuna train pale.
Ndio.
Na timu imehamishia kempi yake kule. Kwa hiyo wametulia vizuri sana. Tunafanya mazoezi kwenye uwanja ambao tutachezea mechi.
Kuna gym pale, kuna swimming pool, Mabweni mazuri.
Kuna gym, kuna kila kitu. Na vijana wenyewe wamefurahia ajabu. Kwa hiyo kwa maandalizi ya timu kusema kweli tunakwenda vizuri. Yeah, tunakwenda vizuri. Tulikuwa na kambi ya mchanganyiko tulipokuwa kwenye kambi ya Karume. Kuna vijana wa under 20 nao walikuwa mle ndani, tulikuwa na watu almost 50 na kitu hivi. You see? Kwa hiyo walimu wamepata nafasi nzuri sana wa kuwa na orodha ya final camp na final teams.
Mwalimu, tumalizie na wito wako wote ule.
Wito ni ule ule wa shirikisho. Kwamba wadau waendelee kuunga mkono shirikisho.
Ndio.
Mafanikio aliyopata Rais Karia ni mafanikio ya shirikisho.
Ndio.
Na si yake yeye. Ni mafanikio ya nchi.
Ndio.
Na mwisho wa siku na sisi wana michezo tuna wajibu mkubwa sana wa kuiunga mkono serikali yetu kwenye kazi wanazofanya kwenye awamu hii ya 5. Tukimbie, tusiendelee kutembea tena.
Sawa sawa.
Lakini kubwa zaidi kwenye wito wangu, ninawaomba wadau wote, wapenda mpira wote, tuyape hadhi mashindano haya ya wanawake kama tunavyoyapa hadhi mashindano ya wanaume. Na hili la wanawake nafikiri tunaweza tukafanya zaidi, kwa sababu ni eneo ambalo linanukia nukia sana sisi kupeperesha bendera kwenye World Cup.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na hiyo ndo target bila shaka.
Yes.
Na nilikuwa na kocha wa zamani wa klabu ya Simba Dar es Salaam, kocha wa zamani wa klabu ya Kariakoo ya Lindi, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, tena zile zote ya Tanzania bara, hali kadhalika na timu ya taifa ya Muungano. Amefundisha Zanzibar, mwalimu pia Zanzibar amefundisha.
Dhahiri.
Sehemu nyingine wapi amefundisha?
Kule Zanzibar nimefundisha timu ya Shangani, kule Pemba nimefundisha Jamhuri na baadaye nikamalizia na Malindi.
Hivi Lindi kuna timu ya mpira ya wanawake katika ligi kuu?
Hakuna.
Huko ndo nyumbani kwenu huko?
Hakuna, lakini hawa na Mungu nayo
tutakualika kwa ajili ya kuzungumzia. Na siku moja nataka nikualike hapa Mwalimu Madadi tuzungumzie maendeleo ya mpira Lindi. Nishamwalika Mheshimiwa Abdulaziz ananikimbia kimbia. Ananikimbia, anajua Lindi sasa hivi pamedoro, tutakualika. Sasa hivi mpira huko Ruangwa, si ndio?
Sawa sawa. Ruangwa ndio Lindi.
Ni sehemu ya Lindi. La Lindi mjini pale pametulia.
Lakini nikikuibia nusu dakika tu, Nina jambo jingine muhimu sana.
Hamna shaka mwalimu. Ruksa.
FA Cup sasa inaanza.
Ndio, Azam Sports Federation Cup
inaanza tarehe 9 na 10, weekend ya tarehe 9 na 10.
Ndio, habari nzuri kabisa hizo.
Na kwa kusema kweli mwaka huu tumepata usajili wa timu nyingi, over 180 teams zitashiriki. Kwa hiyo rasmi tunaanza preliminary round tarehe 9 na 10.
Ndio.
Na tutakwenda kwenye first round weekend inayofuata.
Sasa mwalimu, kuhusu Azam Federation Cup, jipange wiki ijayo kati ya Jumamosi na Jumapili uje sasa, uje na kabrasha utuambie mambo yanavyoanza katika ngazi za awali huko, tuweze kufuatilia vipaji huko.
Yes. Yeah.
Nashukuru sana.
Eneo hilo ni katika maeneo tunashukuru yametupa mafanikio sana TFF.
Asante sana Mwalimu Madadi. Nikaachana na wewe niendelee mwalimu, unaweza ukapitia nyuma ya TV yetu hii. Vizuri sana. Na niendelee kukupasha mengine ambayo nao baada ya kuachana na Mwalimu Madadi ni kwamba Barcelona mabingwa watetezi hawa jana wamechapwa 3-1 na wenyeji Levante katika mchezo wa La Liga uwanja wa Ciudad de Valencia. Mabao ya Levante yalifungwa na Jose Campaña dakika ya 61, Borja Mayora dakika 63 na Nemanja Radoja dakika ya 68, wakati la Barcelona lilifungwa na nahodha Lionel Messi kwa penati dakika ya 38. Tukiachana na habari hiyo kuhusu Barcelona, tunakwenda kwenye habari kuhusu Real Madrid. Jana wamelazimika sare ya 0-0 na Real Betis uwanja wa Santiago Bernabeu, refa Jose Sanchez akilikataa bao la Eden Hazard baada ya majibu ya VAR kuonyesha alikuwa ameotea. Kwa matokeo hayo, Real Madrid wanafikisha pointi 22 na sasa wanalingana na Barcelona, kila timu ikiwa imecheza mechi 11, lakini Barca wanabaki juu kwa wastani wao mzuri wa mabao. Wao wana mabao matatu zaidi ya Real Madrid kwenye wastani wa magoli. Atletico Madrid sasa hivi ni ya tatu ikiwa na pointi 21, bado kwa mechi 11 na wastani wa mabao 5. Matokeo ya mechi nyingine za La Liga zilizochezwa jana unaweza kutazama kwa televisheni yako hapo chini, kuna maandishi yanapita. Tuhamia England. Mshambuliaji Msenegali Sadio Mane jana alimsetia Andy Robertson kufunga bao la kwanza dakika ya 87 kabla yeye mwenyewe kumalizia kazi nzuri ya Trent Alexander-Arnold kufunga la pili kwa kichwa dakika ya 94, Liverpool ikitoka nyuma na kushinda 2-0 dhidi ya wenyeji Aston Villa katika mchezo uliofanyika uwanja wa Villa Park. Villa itangulia kwa bao la kiungo Misri Mahmoud Ibrahim Hassan almaarufu Trezeguet kwa jina la utani dakika ya 61, na kwa ushindi huo Liverpool inafikisha pointi 31 na kuendelea kuongoza ligi kuu ya England kwa pointi 6 zaidi ya mabingwa watetezi Manchester City. Wao Manchester City jana mabao ya beki Mwingereza Kyle Walker alimsetia Sergio Aguero kufunga bao la kusawazisha dakika 70 kabla yeye mwenyewe kufunga la ushindi dakika ya 86. Man City ikitoka nyuma na kuilaza 2-1 Southampton iliyotangulia kwa bao la James Ward-Prowse dakika ya 13 uwanja wa Etihad. The Blues Chelsea wakaibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Watford uwanja wa Vicarage, mabao yakifungwa na Tammy Abraham dakika ya 5 na Christian Pulisic dakika ya 55 kabla ya Gerard Deulofeu kuwafungia wenyeji kwa penalti ya msaada wa VAR dakika ya 80. Arsenal wakalazimisha sare ya 1-1 na Wolverhampton Wanderers kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya England uwanja wa Emirates mjini London pale, Pierre-Emerick Aubameyang akitangulia kuifungia Arsenal dakika 61 kabla ya Raul Jimenez kuisawazishia Wolves dakika ya 76. Hali ilikuwa mbaya kwa Manchester United, bao pekee la Joshua King dakika 45 akimalizia pasi ya beki Adam Smith jana liliipa ushindi wa 1-0 AFC Bournemouth dhidi ya Manchester United uwanja wa Vitality. Na baada ya mechi hizo za ligi ya England jana, sasa Liverpool ina pointi 31 ikiwa inaongoza pale ikifuatiwa na Man City pointi 25, Chelsea pointi 23, Leicester pointi 20, Arsenal pointi 17, Sheffield pointi 16 sawa na AFC Bournemouth, Brighton and Hove Albion point 15, Crystal Palace point 15, Man United point 13 baada ya mechi 11, yani katika raundi ya 11. Na sasa nawageukia wachambuzi wangu hapa kwa ajili ya mijadala tulionayo baada ya kuachana na Abubakar Kombo katika awamu ya kwanza na baadaye Mwalimu Salum Madadi. Wote hawa damu zao zinafanana waliotangulia hapa, au sio Amiri?
Yeah.
Naam, niko na Ramadhani Mbwaduke, naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya chama pale Uhuru, Mzalendo na Burudani, na katikati naye Muhibu Kanu ni kocha aliyetumbuliwa kule Pamba Sports Club ya Mwanza, kwa sasa hivi tuko naye mjini Dar es Salaam hapa. Huyu ni kama Mourinho huyu, achelewe kupata timu nyingine. Mwalimu Muhibu Kanu ni mchambuzi pia na ni mchambuzi mzuri sana. Na mwisho pale naye Amiri Mhando, yeye ni mhariri wa gazeti la Sport Leo kutoka nyumba ya magazeti ya serikali, anapopatikana pia Daily News na Habari Leo, lakini pia ni katibu wa chama chetu cha kitaaluma cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA. Na moja kwa moja bila kuchelewa tuanze na kombe la shirikisho Afrika. Yanga leo wako mjini Cairo pale Misri, uwanja wa jeshi la anga wa Juni 30 kujaribu jambo gumu kabisa, kupata ushindi wa Misri. Kwanza kuna ushindi kupata ushindi Misri, alafu pili ugenini. Ramadhani Mbwaduke.
Yeah.
Kwanza kushinda Misri.
Yes.
Hii mambo huwa wanawezaga timu za kule kule kaskazini, na tena kwa draw ya away zile. Kuna timu recent imeshawahi kupata ushindi pale Misri kwamba unaondoka umeshinda wewe goals.
Sikumbuki vizuri kwa hivi karibuni.
Kutolewa pale kwa matokeo ya jumla, kama baada ya kwenda away na kuja nyumbani watolewa, imewahi, lakini kuifunga timu ya Misri pale.
Ila all in all, taanzia ulipoanzia yanawezekana, kwa sababu mechi iliyochezwa awali jijini Mwanza katika michuano hii ya knockout ni kama kipindi cha kwanza kimeisha, lakini kipindi cha pili sasa kinaenda kumalizikia leo. Nasema inawezekana kwa sababu hata Yanga wenyewe kufika walipocheza na Zesco baadaye waka drop kwenye michuano hii, walifunga Township Rollers kwao ugenini. Hapa ilikuwa sare 1-1, wakaenda kule wakashinda 1-0. Lakini tu labda ni Misri, lakini kwa maana ya ugenini inawezekana, na wengi wamefanya hivyo. Hata kwenye michuano mikubwa mikubwa huko tulishuhudia mwaka jana timu ambayo haikutarajiwa kabisa, Ajax Amsterdam ilicheza Real Madrid kwao, ilifungwa 2-1. Inakwenda ugenini imepiga 4. Kuna mwaka ilishacheza Barcelona na PSG kule imepigwa goli 4. Kwenda kule wakashinda goli 6. Kwa hiyo kwenye soka vitu kama hivi vinawezekana. Labda tuende kwenye kipengele cha pili, ni kwamba inawezekana vipi sasa? Itawezekana tu ili maneno yetu haya yawe kwenye vitendo, maana tusishie kucheza soka kwenye mdomo kama ilivyo mara nyingi inatokea kwa mapenzi ya timu zetu. Ni kwamba wachezaji wa Yanga wana jukumu moja tu kubwa. Kwanza watambue wanacheza na timu ambayo wachezaji wake wa level za juu kidogo. Maneno haya watu wengine hawayapendi kuyasikia, lakini ni ukweli. Kwa hiyo ili ucheze na mtu ambaye unaona kabisa amepata exposure ya kutosha katika malezi yake ya mpira wa miguu, mbinu moja tu kubwa ambayo inaweza ikakupa matokeo mazuri nayo ni kuna kitu inaitwa work rate. Ufanyaji kazi, utendaji kazi mule uwanjani, ikibidi wewe mara mbili ya mpinzani. Akikimbia kilomita 10 wewe ukimbie 20, yani natolea mfano tu. Akikimbia kilomita 30 kwa saa wewe kimbia 60. Hii ndio namna pekee inaweza ikafanya mambo hayo. Lakini vinginevyo cha msingi pia waepuke kufanya makosa ambayo ya kimsingi katika soka. Katika soka kuna misingi ya soka. Wakati mnapokuwa na mpira, timu nzima inatakiwa ibadilike kuwa washambuliaji ukiondoa golikipa. Mentality inakuwa ya kiushambuliaji. Kuna namna ya kucheza kama washambuliaji. Maana yake ni nini? Mwenye mpira aweze kumuvuzisha, kuutembeza mpira uende mbele, wachezaji wengine waweze kumove, watafute nafasi. Lakini unapopoteza mpira wote mbadilike kuwa mabeki, na wanaita wenyewe safety first, salama kwanza. Kama mpira kuna option ya kutoa ili usiwe hatarishi, utoe. Makosa yake kimsingi ndio yanatofautisha timu ambayo imeandaliwa vizuri kisaikolojia na ina maandalizi mazuri na wachezaji wazuri wa viwango kulinganisha na timu nyingine. Na hili ndio ambalo bahati mbaya sana tunashindwa kulitambua. Sisi tunafikiri kwa mfano wakija Barcelona hapa wakicheza na timu yote yetu itakimbizwa mwanzo mwisho. Si kweli. Tofauti ya timu ambayo ina wachezaji wa kiwango cha juu walioandaliwa vizuri na timu ambayo ina shaka kidogo kwenye kikosi chake haiko kwenye kumiliki tu mpira, bali kwenye vitu vidogo vidogo. Nikurudishie tu mfano tu, Simba alicheza na Sevilla hapa. Sisi kwa kutarajia vile vile kwamba siku hiyo Simba watakimbizwa kwelikweli ukilinganisha level walio Sevilla na Simba, tukatarajia itakuwa kwamba Simba muda wote watakimbizwa, lakini sivyo. Mpira ulikuwa unachezwa mpaka dakika 70, Simba wanaongoza 4. Wale mabwana walipofanya hesabu kidogo tu, aliingia sijui Sarabia sijui nani, matokeo dakika hizo chache ikaja kwa goli 5. Yaani mwisho wa siku, kwa ufupi, Simba ilifungwa. The same applied kwenye mechi ya kwanza ya Yanga pale Kirumba. Wanapocheza vile unaona hawa wetu, hapana, wana vitu vidogo vidogo, ikitokea nafasi wanatumia. Haya ndio tuyaepuke. Kwa mfano, magoli tunayofungwa. Ile mechi ya kwanza, dakika ya kwanza tu mpira unakuja wa cross, beki wetu Ali Ali anamsetia mtu Mohamed El Gabas. Dakika ya kwanza Yanga alitakiwa apigwe goli la mapema kabisa. Bahati tu alivyopiga on target, lakini Faruk Shikalo alikuwa maeneo ile akadaka. Hata goli tulilofungwa vivyo hivyo, umekuja cross, mtu ana comfortably kabisa, mchezaji wa Pyramids anautuliza, anamwachia mwenzake Eric Traore, anapiga bila purukushani zozote pale za kumsumbua. Goli la pili makosa kabisa, yani mchezaji Ngasa anaona mpira baada ya kufanya jukumu la msingi la kuhakikisha mpira pale. Tunaona tofauti sasa ya wachezaji. Mwenzake aliyekuwa naye Mohamed Al Farouk anahakikisha na kweli anauwai. Ngasa wakati amegeuka anajua mpira wa kutoka. Wachezaji wa Yanga na washajua mpira wamepoteza upo kwa wapinzani. Baada ya wote kuwa mabeki wa wai, anatoka Mohamed Al Said kutoka nusu ya goli lake karibu tu na 18, anakimbia mpaka kwenye eneo la Yanga akiwa na wachezaji watano. Huyu Mohamed El Farouk anapiga mpira, yeye yule ndo anaenda kufunga. Ni makosa madogo madogo yalitukost. Leo sasa Yanga nasisitiza ni kuhakikisha kwamba work rate inakuwa kubwa, wacheze mara mbili yake, lakini kikosi kipangwe kwa usahihi. Ningefurahi sana kama Ali Mtoni Sonso Kocha akiweza ampange kwenye nafasi yake natural ya katikati, pembeni ampange Jafari. Samahani sana, nahisi kama nimeongea zaidi ulivyouliza, lakini hiyo ndo matarajio yangu, nikiamini kwamba tunaweza kupindua meza.
Likuweke sawa kwenye Ali Mtoni Sonso. Ali Mtoni Sonso ni beki wa kushoto kiasili katika makuzi yake kusoka akiwa klabu ya Villa Squad. Hii ni kwa mujibu wa mtaalam Idi Godigodi ambaye ndo alimgroom pale Villa Squad. Aliyembadili kwenda kucheza beki ya katikati ni mwalimu wake aliyepita Suleiman Abdallah Matola. Kwa yule ni beki wa kushoto halisia, hapa na shaka, labda tu kwa muda mrefu.
Lakini katika uchezaji, kwa maoni yangu mimi, naona kama anafanya vizuri zaidi kati kuliko kule.
baada ya muda mrefu Height yake Unamkumbuka kijana mmoja kuna Charles Manyama, sijui bado yuko Ruvu,
Kwa maoni yangu.
Yuko JKT.
Yuko JKT. Yule ni beki wa pembeni pia wa kushoto. Nadhani watu hatujui tu kipindi hiki tunawasahau sana watu, ila anasema kama tuna tatizo la beki wa kushoto, hata hao ambao wanawatumia sasa hivi quality za Charles, hata hao ambao wanatumika mpaka wanatupeleka kwenye finals, sidhani kama wanafikia quality za Charles, isipokuwa tu tunawasahau sana. Mwalimu Raji atakuwa anamkumbuka wale kijana, lakini naye ni mrefu, unaweza kusema huyu kwa urefu wake acheze katikati,
Lakini kwa sababu ila kwa sababu Yondani hayupo, matumaini yangu kwamba atakuwepo pale. Afu Jafari ni mzuri pia wa kwenda kupiga cross kama alivyokuwa Juma Abduli, si vibaya sana.
Nashukuru sana.
Dhana ninayosema kwamba work rate iongezeke.
Bwana, hizi kozi za makocha kwa nini uende kushiriki rafiki yangu? Kuna leseni C inaendelea, diploma C inaendelea pale. Mwalimu Kayuni anafundisha.
Mwenyezi Mungu akijalia kheri.
Wakati mwingine kusoma hizi zinakusaidia kujua zaidi kwa sababu tayari una kipaji hicho. Nani Mwibkano, Mwalimu wa mpira.
Yes, boss.
Umemsikia mtu anazungumza kimpira sana hapa. Mechi iliyopita Yanga iliwakosa Lamine Moro. Sawa bwana. Leo amerudi lakini leo atakosekana Kelvin Yondani.
Yeah. Kwangu mimi naona ni moja ya kumkosa Kelvin Yondani ni ukiwa kama mwalimu kama mimi, mchezaji kama yule ambaye ni mzoefu wa michuano ya kimataifa, amecheza michuano mingi akiwa Simba, akiwa Yanga kwenyewe, akiwa national team, unakwenda kwenye mechi ambayo unahitaji matokeo do or die, unahitaji matokeo ili kuweza kuqualify kwenda mbele, na mtu kama yule anaondoka kwenye kikosi ni kitu ambacho kina kukosesha raha kama kocha. Lakini yote kwa yote, kwa sababu sajili wachezaji 30, naamini kabisa kwamba kuondoka kwa Yondani bado mwalimu ana option ya kuweza kumrudisha kama alivyosema ndugu yangu hapa, anaweza kumrudisha Ali Sonso ndani pale, japokuwa Ali anaweza kufanya, lakini kwangu mimi technical kabisa kama Yondani ameondoka lazima angecheza Lamine Moro na ningemrudisha hapo ndani kama alivyosema Sonso angecheza naye pale ndani. Mimi naamini kuna kazi ambayo ingefanyika. Ukichukulia vizuri kama alivyozungumza mwenzangu pia kwamba mechi itakuwa ni ngumu. Technical ukiangalia the way walivyokuwa wanacheza wale Pyramids, unaona kabisa kwa kuna kitu ambacho Yanga lazima waende wakafanye kazi ya ziada pale ndani, na hakuna kitu kingine zaidi. Ni lazima utulivu uonekane kwa kila mchezaji, discipline ya hali ya juu, kwa sababu wale waheshimiwa wanarudi nyumbani kwao, sehemu ambayo wamepazoea, sehemu ambayo ni uwanja ambao muda mwingi wanajua kabisa kwamba unapopeleka kwenye viwanja kama vile, lazima utaona the way wanavyoenda kucheza kwenye philosophy yao, kuweza kuweka mpira chini na pasi fupi fupi wakati mwingine ni kitu ambacho kitatupa kazi kubwa Tanzania kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Lakini tunafanikiwa namna gani? Always mimi nakuwa na imani na Mwalimu Zahera sometimes anapokuwa ameamua, ametuliza akili yake imetulia, mara nyingi anakuja na approach ambayo mimi naamini inataka kuleta matokeo mazuri. Timu akitengeneza kujenga kisaikolojia, ukiacha wachezaji wa Yanga wasahau press conference nani press release ambao alitoa mwalimu hapa before hajaondoka kwamba labda wachezaji hawa sina mchezaji hata mmoja ambaye anaweza akacheza kwenye anayevaa viatu vya wachezaji wa Pyramids. Ni kitu ambacho wachezaji wanataka kisahau mwenyewe, hata mwalimu amekiona, watajenga psychological, wanajua kabisa kwa mechi hakuna cha kupoteza. Tumeshafungwa nyumbani, tunachotakiwa ni kutafuta ushindi hapa. Mimi naamini kabisa kwamba mtu kama Balinya alikuwa anamweka benchi leo atamrudisha pale ndani kwenye acheze striker wa katikati. Mimi naamini kabisa yule akimweka pale ndani pia bado mwalimu ana kikosi kipana. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na wachezaji hata 40 wazuri, lakini namna gani utaenda kukaa ukatulia ukapata wachezaji 11 kwanza kwenye first 11, nao ni kitu ambacho kinahitaji lazima utulie na uwe na washauri wazuri kwenye benchi lako la ufundi kukushauri kwamba hapa akae Mahmudu, hapa akae Mwibukano, hapa aje Amiri Mwando, hapa aje ndugu yangu Ramadhani hapa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho lazima mwalimu kama atakaa vizuri akatulia. Yanga bado ina wachezaji wengi tu ambao ukiwapanga mmoja mmoja mmoja, zile individual skills na yeye mwenyewe mwalimu ukiongeza na vitu vyake ambavyo uko navyo pale, mimi naamini bado Yanga wanaweza kusurprise watu, pamoja kwamba tufungwa nyumbani wakapata goli kule, tukaenda kwenye extra time na mimi bado wakapata ushindi mzuri ambao utatusaidia kusonga mbele.
Asante sana Mwalimu Muhibu Kano. Amiri Mwando, Leo kuna hatari Yanga wakatandikwa magoli mengi leo.
Naam. Kuna hatari.
Tuzungumze fact.
Sababu kama washapigwa 2-1 hapa na kawaida ya Waarabu Yanga walivyowacheka cheka Simba msimu uliopita, leo Simba wajiandae kuwacheka Yanga leo.
Ndio unavyoamini.
Tena pengine zile tano zikawa chache.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Za Southampton zile.
Kwa hiyo nikwambie bahati nzuri
Walikuwa na Leicester 9.
9.
Wamezungumza vizuri wenzangu. Yanga wanaenda kwenye mechi wakiwa hawana cha kupoteza. Kwa maana kwamba yani wacheze wakiwa na imani kwamba hawana cha kupoteza kwa sababu tayari mwalimu amezungumza alilozungumza. Sasa wao cha kufanya siku hizi wana lugha moja wanasema ni kuibadili zile changamoto kuwa fursa. Kwamba sasa watu wanaamini Yanga iweze kufanya vizuri, ndio wakati wao kufanya vizuri. Bahati nzuri mimi nimewahi kusafiri na hizi timu zote kubwa kwenda Misri, Simba, Yanga kwa nyakati tofauti. Wanachofungwa ambacho wakati na bahati nani hizo zote tunazokwenda kule wanakuwa wanafungwa goli nyingi. Ni swala la kisaikolojia tu. Alikuwepo Kombo hapa, hao wachezaji wa zamani wakati kabla television zimetusaidia kwa tunaambiwa wakati wa watu wanaenda kule Waarabu wanafanya hivi, watu wanatishiwa bastola, sio wanafanya hivi. Kwa hiyo nafikiri imejijenga, ni swala la kisaikolojia zaidi, hofu imejengeka miongoni mwao na nini. Kwa hiyo imekaa kizazi na kizazi. Lakini kwa mfano mwaka 2009 Yanga walicheza na Al Ahly kule. Walicheza Yanga, yani wamecheza cha kwanza ambacho wanachong'ang'ania wale Waarabu.
Hiyo Yanga waliocheza na Al Ahly, lakini unaikumbuka vizuri kabisa.
Naikumbuka Obreni goalkeeper. Naijua vizuri Yanga akina Ambani, naijua iko vizuri kabisa Yanga hiyo.
Ina Okwi.
Umeona?
Au hapana, Okwi ya kuwepo 2009.
Okwi ya kuwepo, lakini sasa ukitaka kuiangalia mechi ile yani Yanga waliwakamata vizuri sana.
Kina Misikiza.
Waliwakamata vizuri sana wale nani wale
Walikuwa wana Misikiza striker wana Msuva.
Sawa, kulikuwa na Nadiri, walikuwepo huyo Obreni, alikuwepo akina Athumani. Ilikuwa Yanga fulani ambayo ilikuwa nondo sana yani.
Ile walifungwa
3-1. Lakini namna walivyocheza kule walicheza vizuri. Ndio hiyo nao kwambia kwamba wakati mwingine ni swala la kisaikolojia sana.
Sasa Yanga ile ni sawa na hii Amiri.
Nisikilize. Kuna Simba nao iliyofuata mwaka 2010
Basi mifano iendane na hali halisi tafadhali.
Nakuelewesha.
Ndio, kwa faida ya watazamaji. Tunaomba mifano iendane na hali halisi.
Nisikilize. Sawa sawa.
Kweli Yanga ya ile akina Sina Kaseja alikuwepo hiyo timu.
Alikuwepo, lakini kule akucheza akaja kucheza mechi.
Ndio Yanga hiyo ifanisha na Yanga hii ya sasa hivi kweli?
Kaseja alikuja kucheza mechi ya marudiano hapa ambayo Yanga walifungwa goli 1. 2010 Simba nayo ilienda kule wakacheza na Haras El Hudud. Sawa. Wakafungwa goli 5 Simba. Mazingira ni yale yale kwamba wakati mwingine yani wachezaji wale wakati mwingine ni swala la yani ni hofu tu, yani sio kwamba labda mna kitu kibaya mnafanyiwa wala nini. Sidhani kitu kama hicho, ila kitu ambacho kikubwa kwanza cha kwanza ambacho mimi nakiona, ukiacha kucheza na Al Ahly au Zamalek, mkicheza na timu nyingine nje ya hizo kwa Misri, angalau kidogo kuna kuwa ile pressure sio kubwa sana. Yani aina ya mashabiki wao. Kwa mfano kama ile mechi ya Haras El Hudud, wale si wanajeshi walikuja uwanjani pale, wengi walijaa maaskari tu wa kawaida, hata namna yao wanavyoshangilia tofauti na ukicheza na Zamalek au ukicheza na Al Ahly. Kwa hiyo kwangu mimi swala kwamba Yanga watafungwa goli nyingi siamini, lakini pia inawezekana.
Hapo unaanza kuelekea inavyotakiwa.
Siamini kwamba siamini kwamba inaweza ikatokea kitu hicho, lakini pia inawezekana kwa sababu ni masuala ya kimpira. Kimsingi wanachotakiwa Yanga kwanza wacheze wakiwa wana hasa kwenye safu ya ulinzi wao wanazungumza. Waga wanasema makocha ule uchezaji wa mchezaji anacheza huko amefumba mdomo, wakati mwingine inaiathiri timu. Watu wazungumze sehemu kwenye makosa, wa clear makosa, unaona. Naamini kwamba wanaweza wakafanya vizuri. Mechi tuliona mechi iliyopita viko vitu.
Haya bwana.
Kwa hiyo kimsingi bwana Bin Zuberi, swala la kufungwa goli 5, swala la kufungwa goli 5, swala la kufungwa goli 5 au zaidi kwa Yanga, mimi siamini, isipokuwa wanaweza wakafanya vizuri na kweli wakaishangaza dunia, lakini hili sasa halifanyiki hivi hivi, ni lazima wapambane.
Tuombee dua za heri tu. Tuombee heri tu.
Na kupambana kwao ndo huko kwamba kama mwalimu anacheza Lamine Moro na Aliali, ambaye Lamine Moro ni kiongozi mchezaji.
Mabeki wa katikati leo nani na nani? Na Ali Ali.
Udhaifu ni ule ule kama ulivyokuwa kwenye mechi ya kwanza kwamba alikosekana Lamine akacheza Kevin. Leo tena akosekana Kevin atacheza Lamine. Kwa hiyo kama kulikuwa na makosa alikuwepo kwenye mechi ya kwanza, leo anaweza kaendelea, ni swala ya kuyapunguza tu, kwa sababu kwangu mimi kuwepo Kevin na Lamine wote kwa pamoja lingekuwa jambo zuri zaidi, lakini kwa sababu mmoja wapo amekosekana, lakini hata hao waliopo, hata Aliali mechi ya kucheza vibaya sana. Kwa mimi naamini bado wanaweza wakacheza vizuri.
Mimi sijataja jina la mtu lakini.
Bado wanaweza wakacheza vizuri.
Mimi nauliza leo mabeki katikati anafanya.
Ila mimi Bin Zuberi
Anyway, tuwatake kila la heri Young Africans katika mchezo wao wa leo, na sasa tuame kwenye mjadala huo, tuwe kwenye mjadala mwingine wakati muda na wenyewe ukiwa unazidi kukimbia. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Daktari Mshindo Jana ametambulisha maafisa wapya wa kuajiriwa ambao ni Thabit Kandoro anayekuwa mkurugenzi wa mashindano pamoja na kaimu katibu mkuu, Simon Patrick anayekwenda kuwa mkuu wa kitengo cha sheria na Robert Kabea anayekwenda kuwa mkurugenzi wa masoko, wakati alikuwa kaimu katibu mkuu Dismas Ten anakuwa afisa masoko. Mtania radhi na kimzana na muda kwako Amiri Mhando. Inaonekana kama katibu mkuu au mtendaji mkuu wa klabu si mtu muhimu kwa Yanga ya Dr. Msolla.
Ukiangalia kwa mazingira yaliyopo hapo kwamba miezi 6 sasa imetimia hawajapata katibu mkuu, na katibu mkuu ni mtu muhimu, lakini kwa uongozi huu inavyoonekana hapo kidogo kama hapajakaa sawa, yani kuna tatizo kwa maana mwezi kuwa sasa huyo ni kaimu katibu wa tatu, sababu amefanya kazi na Omari Kaya ambaye amemkuta, amekaa naye baada ya muda wakakaa na Dismas Teni, sasa wanakuja na huyo bwana Kandoro. Nafikiri kuna haja sasa uongozi wa Dr. Msolla ukaliangalia, kwa sababu kuna athari ya kufanya kazi na katibu mkuu, kwa sababu ingawa kimamlaka anakuwa kama sawa ndio mtendaji mkuu, lakini anajua kesho mimi naondoka. Kwa hiyo kuna vitu pengine anaweza asizifanye katika, yani yeye mwenyewe anajihisi kwamba anakosa ile authority kama mtu sahihi, yani kwa sababu yeye anakuwa anakaimu. Kwa mfano ukiangalia katika mazingira hayo ya nafasi ya katibu mkuu ambayo imetangazwa amepewa mtu jana kaimu, unafikiria pengine unampa nafasi ambayo yeye hakuiomba. Huyu ni mtu mpya.
Na tayari klabu haina mkurugenzi wa fedha.
Ehe, unampa mtu ambaye yeye hakuiomba. Kwangu mimi ambacho nakiona
Hivi Yanga inaendeshwaje? Yanga inaendeshaje? Klabu haina mkurugenzi wa fedha, haina mtendaji mkuu. Sasa
mtendaji mkuu ndio sasa katibu mkuu.
Kaimu.
huyu ni mkurugenzi wa mashindano ambaye atakaimu katibu mkuu.
Sawa, ndio anakuwa kaimu katibu mkuu.
Amiri aweke sawa haya.
Sawa.
Huyu employed kama mkurugenzi wa mashindano, sio?
Ameomba kuwa mkurugenzi wa mashindano. Ndio. Sawa.
Lakini atakuwa na kaimu ukatibu mkuu.
Sasa atakaimu katibu mkuu.
Yaani ukatibu mkuu si kitu cha maana sana, lakini pia klabu haina mkurugenzi wa fedha. Nani anayedhibiti haya masuala ya kifedha katika wakati tulionao huu? Hebu Ramadhani Mbwaduke nisaidie. How serious we wako?
Of course hili linashangaza kidogo sababu dokta wameingia tangu mwezi wa 5. Tangazo la kwanza la ajira ikiwemo hiyo ya General Secretary General ilikuwa mwezi Juni na deadline ya application ya kuapply ilikuwa tarehe 15. Sifa za mgombea ni pamoja na kuwa awe degree holder, lakini awe na sifa nyingine zile zilizozitaja, lakini mojawapo pia added advantage, yani fursa, nafasi ya ziada kwa anayeomba kuipata, akiwa former footballer, akiwa former football coach, akiwa former mchezaji nishaisema. In short ni kwamba mtu wa soka anakuwa na advantage zaidi. Na kimsingi Secretary General ndo mambo yote ya klabu, yeye ndo mtendaji mkuu. Yeye anaangalia pia masuala aliyosema ya fedha. Fedha ni kipengele tu katika majukumu yake. Fedha, masuala ya utawala in general, masuala ya marketing, masuala ya media, yani yeye ndo juu pale. Hao wengine wote ni subs, ni subordinates wake. Lakini kazi moja kubwa ambayo ndo ina msisitizo wake hapa inashangaza kwa nini hawampati huyo mtu. Katibu mkuu wa klabu ya Yanga ndiye anayepanga mikakati ya muda wa kati, muda mfupi, muda wa kati, muda mrefu. Yeye ndo anaangalia Yanga inakwenda wapi, Yanga ije kuchukua sijui ishiriki vizuri Champions League na mambo mengine yote. Sasa ukimweka mtu anayekaimu, maana yake huyu anayekaimu atapanga vipi mambo ya muda mrefu wakati hana uhakika kesho wako hapo wakati ni kaimu? Kwa lazima awe mtu sahihi alovaa viatu. Akiwepo pale ndo anaweza kuipangia klabu masuala ya mbele. Haiwezekani mtu anayekaimu akapanga masuala ya mbele wakati kesho anajua hayupo. Hata akipanga kuna uwezekano asifanye vizuri. Hata akija huyu mwingine kuna uwezekano asiimplement yale. Katibu mkuu ndo anaimplement maamuzi yote ya kamati ya utendaji ya klabu. Ni mtu muhimu sana. Klabu kubwa kama Yanga inakaa miezi 6 inakosa huyu mtu, siamini kabisa nchi nzima anakusana na mtu huyu. Akili yangu, fikra zangu zinaniambia haraka haraka, pengine Dr. Mshindo Msolla huenda anakabiliana na mashinikizo ya pande mbalimbali yanamfanya kiasi kwamba katika klabu yake, katika kamati ya utendaji kukosa maamuzi bold, maamuzi magumu ya kufanya uamuzi sahihi wa kumpata mtu sahihi. Haiwezekani Tanzania nzima kabisa wamekosekana wa sifa zile ulizozitaja, kadigrii kamoja kamoja, mimi nasema kamoja maana yake ni moja, na sifa zile ulizozitaja anakosekana vipi Tanzania?
Wana Yanga wote hao?
Yanga wote na Amule hawajasema kwamba lazima awe Yanga
Labda Messia bin Zuberi, Mahmudu.
Lazima wawe Yanga kwa katiba mwajiriwa yeyote wa klabu ya Yanga, ingawa sasa hivi tunaingiliwa na watu mashaka mashaka.
kwa katiba lazima. Anyway, basi haya awe Yanga.
Mnaingiliwa.
Tanzania nzima Anakosekana mtu wa sifa zile.
Sasa hivi Yanga kuna watu mashaka mashaka.
Messi Abusi, baada ya kutoka Tiboroa, Yanga akafanya kitu kizuri kidogo, akamleta Mkwasa.
Mkosa.
Baada ya Mkwasa kuondoka, hakupata mtu na hajapata mtu.
Hebu Mwibu, samani, tuachane na historia. Klabu ya Yanga inaendeshwaje? Katibu mkuu ndo alipaswa kuajiriwa kabla ya watu wote ili aje kuajiri sekretariat.
Yeah.
Lakini tangu ameondoka Baraka Deusdedit pale kuna mkurugenzi mwingine wa fedha Yanga. Unavyofahamu Amiri?
Hapana.
Nisaidieni, klabu inaendeshaje? Nyinyi wote mna sifa za administrators.
Mimi labda Bin Zuberi mimi.
Wote nyinyi, kwa sababu wewe ni mhariri ni kiongozi, na wewe bwana ni mwalimu ni kiongozi, hali kadhalika na wewe ni mhariri, ni tena wewe wa level ya juu, wewe ni administrator kabisa. Hebu tuambieni mfumo wa uendeshaji wa Yanga uko sawa sawa?
Mimi kwa nataka niongee kitu kimoja Bin Zuberi kwamba bahati nzuri umeleta mjadala mzuri sana kwa faida ya mpira wetu wa Tanzania. Mimi naamini kabisa kwamba kama alivyosema ndugu yangu hapa, unapokuwa na katibu mkuu, katibu mkuu ndio mtendaji mkuu wa kila siku. Na hata mimi nimeangalia baada ya Dr. Msola kuingia na timu yake, bado unaona hata shughuli nyingi za timu ambazo anazifanya makamu mwenyekiti.
Yeah.
Ndugu yangu Mwakalebela.
Makalebela.
Na katibu mkuu ndio hata kule safari huko Yanga ambako imeenda kwa Pyramids. Tutegemea katibu mkuu yuko pale kwa sababu ndio mtendaji mkuu, ndio kiongozi wa ile secretariat ya kila siku. Kwa hiyo mwenyekiti, makamu mwenyekiti wapo kwa ajili ya kufacilitate vile vitu vidogo vidogo ambao labda kamati ya nani secretariat imekwama. Lakini makamu mwenyekiti anasimamia idara za fedha, sijui na vitu gani vingine. Lakini katibu mkuu ndio yani hatua kwa hatua yuko na timu na majukumu yote pale na sekretari yake kufanya majukumu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba sijajua labda Msola ana plan yake, kila mtu ana namna yake ya kutaka mambo yake yaende. Lakini mimi naamini kabisa Yanga
Unataka kuambia kwamba hata katika hili pia kuna plani pia Amiri, katika hili pia la utaratibu wa uendeshaji wa klabu pia kuna plani.
Kwa sababu mwanzo alivyosema ni kwamba wakati ule walikosa mtu. Walikosa nafasi, kwamba ni swala kubwa kwa mujibu wa dokta, kwamba ni swala kubwa, wakati mwingine halihitaji sana kutumia kukurupuka. Wanataka mtu ambaye
Na kuhusu mkurugenzi wa fedha anasemaje?
nafikiri bado ndio liko katika nani, kwa sababu kwenye nani, kwenye taratibu zao, kwenye
Nani anayefanya miamala ya fedha pale klabuni?
katibu mkuu ndio muidhinishaji, yeye ndio nani, ndio muidhinishaji wa masuala yote.
Mwisho wa siku ni swala la kitaalamu, fedha zinavyoingia zinavyotoka, kuna mtu lazima awe yeye ni taaluma yake masuala ya fedha.
Yupo mhasibu mkuu, yupo mhasibu mkuu, yupo mhasibu mkuu, klabu inaye mhasibu mkuu. Klabu inaye mhasibu mkuu. Kwa hiyo sidhani kama hilo linaweza kuwa na tatizo.
Okay.
Isipokuwa sasa kwa mazingira yaliyopo kuna haja, yani kitaratibu anatakiwa katibu mkuu aanze kuajiriwa katibu mkuu. Sawa. Alafu yeye sasa hao wengine wakurugenzi kwa sababu wanaripoti kwake ndio wanakuja wanaajiriwa baadaye. Lakini sasa kwa mazingira yaliyopo hapo wote wameajiriwa kwa pamoja, alafu sasa unakwenda, yani hakuna senior katika hapo ambaye yani labda yeye sasa anaweza akajifunza akawasimamia wenzake, wote ni wageni kwenye hiyo nafasi ya secretariat. Sio kama unanielewa.
Yaani watu wanagombea vyeo,
Sasa wakati mwingine hofu yangu kama nilivyosema mwanzo Venezuela kwamba mtu amechukuliwa katibu mkuu, amekuja aliomba yeye kuwa mkurugenzi wa mashindano. Leo anakuja ambaye bwana utakuwa kaimu katibu mkuu. Nafasi ambayo yeye hakuiomba.
watu hawajui job description zao.
Nafasi ambayo wewe hukuiomba. Lakini kumbe ambacho ungeweza kukifanya ni rahisi tu, kama umeona kwamba huyu kwa mujibu wa CV zake na nini anastahili, wale kulikuwa hakuna haja kuna nini hiyo kwenye mkurugenzi wa mashindano, moja kwa moja tu mngekaa naye kwamba bwana, sisi tunavyoona wewe kwenye hili hili unaweza ukafanya vizuri kwenye katibu mkuu, akapewa katibu mkuu, maisha yakaendelea.
Haya, nashukuru. Nadhani wahusika wanasikia, kama kuna jambo la kufanyia kazi basi watakuwa wamelipokea. Lengo letu sisi ni kujaribu kuangalia namna ya kusaidia mpira wetu huu wa miguu hapa Tanzania. Na kuja kwako Ramadhani Mbwaduke, ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea leo, uwanja wa Uhuru pale Simba wanawaalika Mbeya City. Tutarajie nini pale leo uwanja wa Uhuru?
Itakuwa mechi kali lakini ambayo rahisi kutabiri kwenye makaratasi. Hapa Simba mimi naipa nafasi ya kubwa ya kushinda, hasa baada ya kufungwa katika mechi iliyopita away dhidi ya Mwadui pasi na kutarajia. Lakini Mbeya City wanakuja na mzuka mpya, kwa sababu Mbeya City tangu ligi ianze kuna timu hazijawahi kushinda kabisa, nazo ni Ndanda na Singida United. Hizi hazijawahi kushinda. Kuna timu zimeshinda mechi moja moja tu, zipo tatu hizi. Nyingine zote zimeshinda kuanzia mechi mbili kwenda juu. Hizi tatu ni pamoja na Mbeya City. Nyingine ni Mbao, nyingine ni Yanga. Yanga inajulikana wamecheza mechi chache, mechi 4. Lakini Mbeya City wamecheza mechi za kutosha, mechi 8, lakini wameshinda moja tu ambayo ndio ile mechi iliyopita walitoka kushinda 2-1 dhidi ya Mbao. Kwa hiyo ina maana washaanza kuonja tamu ya ushindi. Lakini bahati mbaya sana mizania iko hivi. Simba ndio timu ya pili kwa kufunga magoli. Timu inaongoza kufunga magoli mengi ni Tanzania, ina magoli 13, ni Tanzania Prisons.
Mwadui. Mwadui.
Hapana, sio Mwadui, ya kufunga magoli mengi 13. Inayofuatia ni Kagera Sugar na magoli 12 na Simba magoli 12. Lakini Simba amecheza mechi 7, wana magoli 12. Ukiconvert vizuri pale Simba Kila baada ya dakika 40 wana goli. Lakini timu inayoongoza kufungwa magoli mengi mpaka sasa hivi ni Mbeya City na Mtibwa Sugar amefungwa magoli 11 11. Hasa leo mechi ya leo ni timu inaongoza kufungwa magoli mengi dhidi ya timu ya pili kwa kufunga magoli mengi, ambayo ukiweka kwa wastani wa mechi walizocheza ndio timu inaongoza kwa magoli mengi, kwa maana kwamba imecheza mechi 7 ina goli 12. Maana hii inayoongoza kwa magoli 13 imecheza mechi 9. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo mizania. Mechi nzuri, lakini nafasi yangu ya ushindi kwa leo kwenye utabiri wangu ningeweka kete yangu kwa Simba ambayo inacheza nyumbani na tena ina striking force ambayo ina nguvu zaidi katika kufunga magoli dhidi ya Mbeya City ambayo inaruhusu magoli mengi.
Amiri Mhando, Simba imetoka kufungwa na Mwadui, ni mjeruhiwa huyu, ni Simba aliyejeruhiwa, anakutana na Mbeya City ambayo imepata ushindi wa kwanza kabisa katika mechi zake za msimu za ligi kuu. Hawa wanakutana uwanja wa Uhuru pale jioni. Kocha Mwambusi dhidi ya kocha Mbelgiji Patrick Aussems anayesaidiwa na Dennis Kitambi pamoja na Muharami Mohamed Shilton na Mtunisia anaitwa nani?
Dennis Kitambi.
Ayman Habib sijui nani.
Ni mechi nzuri kama amezungumza vizuri.
Na wakati huo Mwambusi anasaidiwa na Mohamed Kijuso.
Kijuso.
Mechi nzuri kama alivyozungumza Rama hapa, lakini nimeangalia mechi yao ya mwisho waliocheza Mbeya City. Mechi ya mwisho Mbeya City wamecheza na Alliance pale uwanja wa Nyamagana. Moja kati ya mechi ambazo kwa ligi ya msimu huu nafikiri ndio ambayo wachezaji wawili wanatolewa nje kwa kadi nyekundu. Wale karibu dakika 20, 15 za mwisho wale Alliance walimaliza wakiwa pungufu nafikiri kwenye ile mechi pale. Na Mbeya City nilivyokuwa naona wanavyopambana kutafuta goli, kama mechi iliisha kwa sare, kwa walivyokuwa wanapambana kutafuta goli kwa watu 9 waliokuwa uwanjani, halafu leo wanakuja kukutana na Simba ambayo iko vizuri, Simba ambayo ina kikosi kipana. Basi naona kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini ngumu zaidi kwa Mbeya City kwa sababu aina ya timu yao kama hivyo haipati matokeo mazuri. Simba ilikuwa inapata matokeo mazuri, lakini zaidi ni kwamba Simba wataingia wakiwa sasa wana hasira baada ya mechi yao iliyopita kufanya vibaya na Mwadui. Kama nilivyosema jana kwamba pengine mechi ya Mwadui inaweza ilikuwa mechi ya kwanza Simba kupoteza, lakini inaweza sio ya mwisho. Kwa hiyo ina maana kila timu watakutana nao na kila watu sasa wanaweza wakaona, kwa mfano Mbeya City leo wanasema bwana inawezekana ni rahisi, kumbe inawezekana. Simba wanasema bwana haiwezekani. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa nzuri na mashabiki watakaojitokeza na mimi watapata burudani safi.
Mwibu Kanu, Simba leo itamkosa Meddie Kagere ambaye ana kadi za njano, wakati huo John Bocco kama bado majeruhi. Safu ya washambuliaji itakuwaje leo? Yuko ule Brazil Wilker da Silva dos Santos. Atatosha huyu labda akishirikiana na kina Miraji Athmani Madenge?
Labda ukiangalia Simba the way inavyocheza, mwalimu wa Simba ni mmoja kati ya walimu wabunifu ambao wanaweza wamekaa kwenye mpira wa Tanzania wameweza kuona. Bado ukiangalia pamoja kwamba Boko hayupo, mtu Kagera anakosekana kwenye kikosi, lakini bado ukiangalia mtu kama Ajibu anaweza kutumika ndani, hata Winka anaweza kutumika sometimes. Mifumo iko mingi, mwalimu anaweza kaja hata kucheza 4-6-0, akawa na midfielders wengi, na midfielders ambao pia wana offer mipira kwenye ufungaji, mtu kama Shibob, mtu kaangalia mtu Kahata, mtu Chama, unaona ni watu ambao kabisa wanapoweka pale katikati wana nafasi ya kuweza kuzungukana na kuweza kutengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli. Lakini ukiangalia Mbeya City baada ya kuondoka kapteni wake Eric Kiaruzi ambaye sasa yuko Kagera, bado kuna upungufu pale kwenye eneo la ulinzi. Ukiangalia mtu kama anavyocheza sasa hivi nani mchezaji wao Ali Lundenga, bado unaona kabisa kuna kitu kimepungua katikati. Na hata kwenye eneo la ushambuliaji baada ya kuondoka mtu kama Frank Kobela ambaye ameondoka amekwenda zake Kagera Sugar, unaona kabisa kuna vitu vinalaki pale kwenye eneo la ushambuliaji, namna gani ya kuweza kutengeneza nafasi. Yuko mtu kama Peter Mapunda sasa hivi anamtumia, anafungia magoli mengi ndio kama kapteni wao, lakini bado unaona timu inavyocheza inakupa wasiwasi inapokuja kwenye kalai la kama ni Shamba la Bibi au uwanja wa Taifa, sehemu ambapo Simba ndio sebuleni kwao, wana nafasi kubwa ya kuweza kupitisha mipira yao mingi ile kwenye katikati ya kiwanja, na ukisha kwamba wanawadhibiti namna gani. Mtu kama Dilungo unamuona kabisa sasa hivi nani consistency yake ambayo iko nao tangia kwenye michuano ya kimataifa hata kwenye timu yake, unaona kabisa kuna mzigo mpana ambapo watu wa Mbeya City wanaenda kukabiliana nao. Lakini yote kwa yote, mpira wakati mwingine ni gambo, unaweza kutegemea, hakuna alitegemea kama kingetokea cha kilichofanyika Mwadui. Kwa hata leo wakiingia kwa mentality kwamba wanaenda kuchukua ushindi kwa Mbeya City, wanaweza kukutana surprise package pale pale kwenye uwanjani na wakasurprise washabiki wao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Simba kama wanaenda kucheza mechi hii, lazima aende kushindana kikweli kweli kiume uwanjani. Ni mechi kati ya wanaume na wanaume, sio mechi ya wavulana na wanaume. Kwa hiyo moja kwa moja dakika 90 ndio zitazungumza hiyo mechi.
Nashukuru sana, tuna dakika 2 za kuzungumzia goalkeeper Aishi Salum Manula Kufikisha mechi 100 katika klabu ya Simba, japo ilikuwa ni siku ya machungu akiruhusu goli moja, Simba ikichapwa 1-0 na Mwadui. Wiki hii Aishi ametimiza mechi 100 ndani ya misimu miwili ya kuichezea Simba Sports Club. Ramadhani Mbwaduke, unalizungumziaje hili? 100 mechi hizi zinahusu mashindano, mechi za kirafiki na mashindano yote na mechi za kirafiki.
Hongera sana kwake na ni jambo zuri, na hasa ukizingatia kwamba katika mechi hizo 100 ameruhusu nadhani magoli 59.
Magoli 60 sasa.
Magoli 60.
Alikuwa na 59 kabla ya mechi ya Mwadui. Kwa akafunga goli la 60 kwa mechi ya Mwadui.
Kwa ana clean sheet ya 40.
Kwa ana clean sheet ya 59.
59.
Clean sheet ya 59.
Sasa Sasa hivi clean sheet ya 58 baada ya kufungwa.
Amefunga magoli 60. No.
Au unamaanisha nini?
Clean sheet zabakia zile zile. Sababu clean sheet ni mechi ambazo alisimama langoni bila kufungwa ni 59.
You are right.
Alikuwa na magoli 59 ya kufungwa. Sasa akafunga magoli 60.
Kwa hiyo ana clean sheet ya 59 ukiangalia na idadi Katika mechi 100.
Katika mechi 100. Ni zaidi ya asilimia 50.
Ni performance. Ndio hiyo ya 59, kwa sababu 59 out of 100 ndio hiyo ya 59 percentages. Ni rekodi nzuri sana kwa golikipa wa kutoka katika maeneo yetu katika kizazi hiki, kwa sababu ni maeneo ambayo siku za nyuma kulikuwa na magwiji, ukiwataja unastuka. Kwa hiyo yeye kwa safari yake hii kuelekea huko, pengine anaelekea kule kule ambako viatu vya kina Mwameja mwisho wa siku, kwa sababu mechi 100 una clean sheet ya 59 sio kazi ndogo. Ni hongera kubwa sana kwake, aendelee kutunza kiwango, umri unamruhusu acheze zaidi, kwa sababu anasema magolikipa ni kama mvinyo, kadri siku zinavyokwenda ndio unavyozidi kuboreka mpaka kufikia kama kina Buffon. Kwa hiyo Mungu ambariki, aendelee na kiwango hiki kwa ajili ya manufaa ya klabu yake, lakini pia na timu ya taifa.
Amiri, ni Juni 2017 ndo aliingia Simba.
Naam.
Leo ikiwa ni miaka miwili baadaye, mechi 100, kijana wa umri wa miaka 24.
Sana, ni jambo la kujivunia sana, ni jambo ambalo linaonyesha kwamba kipa ambaye anajitambua. Maana wakati mwingine unaweza kuwa na kipaji lakini ukawa hujitambui, kwa anajua kazi yake ni nini. Na labda nikuongezee pengine kwangu mimi naona magolikipa ambao pia wana uwezo wa kucheza ndani, kwa maana kucheza kwenye nafasi nyingine ukiacha golikipa. Nafikiri kama inaweza kuwa sifa ya ziada. Nasema hivyo nikimwangalia mtu kama Juma Kaseja, yeye mwenyewe Aishi kwenye timu yao magolikipa, kwa wasiojua Aishi huwa anacheza striker, tena mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo wakati mwingine nayo hiyo inasaidia kwamba mtu anacheza kwa kujiamini golini, na ukipa wa sasa hivi sio ule wa makipa wa zamani walikuwa wanacheza nao kina Kombo hapa kwamba kipa lazima uende juu kama nyani, sio anafanya.
Kudaka kama nyani,
Siku hizi wewe una nani tu, kwa maana ni kuzuia goli lisiingie, unapiga ngumi, cheza huku, basi sio ile ambayo tunasema kipa lazima awe na mfuko.
kama Manuel Neuer.
Nakushukuru ndugu yangu Amiri Mhando. Ilikuwa tuzungumzie pia na ligi kuu ya wanawake, lakini wiki ijayo nayo pia itakuja, muda hujatutosha. Nikushukuru sana Amiri Mhando, nikushukuru sana Muhibu Kanu na Ramadhani Mbwaduke. Nirudie tu kuambia kwamba Ramadhani Mbwaduke ni naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya Mzalendo, Uhuru na Burudani, magazeti ya Chama cha Mapinduzi. Na katikati ni mwalimu Muhibu Kanu huyu ambaye ametoka kutumbuliwa kule kwenye klabu ya Pamba, nafasi yake ikichukuliwa na Fred Felix Kataraia Minziro. Na mwishoni pale Amiri Mhando, katibu wa TASWA na mhariri wa gazeti la Spoti Leo, gazeti dada la Daily News na Habari Leo kutoka kampuni ya magazeti ya serikali. Mimi ni Mahmud bin Zuberi. Katika awamu ya kwanza nilikuwa na Kombo Abubakar Seif, beki wa zamani wa Simba na Yanga. Baadaye nikawa na mwalimu Salum Madadi, kocha wa zamani wa timu za taifa ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa mashindano, alikuwa akizungumzia maandalizi ya CECAFA Challenge ya wanawake. Kufikia hapa hatuna la ziada. Kwa pamoja Team Sports AM tunakuaga.